19, Luka 19. Kama umefika sema amen. Tunaomba kwa ajili ya neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu. Neno lako Mungu na mwako Mungu inayohitaji ni ufunuo wako, nene nasi Baba, utupe neema, ufunuo Roho Mtakatifu. Uacha Bwana nisinene mimi, ukanene wewe. Utanipa neema ya kitafute katika madhabahuni mwako, utaondoa udhaifu wote, bali Mungu nitakuinua wewe. Mungu Bwana unastahili. Nasema Bwana ni asante, utukuzwe, upewe sifa, maana unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Amen. Luka 19 inasema ya kwamba naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Hello. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Zakayo alipotambua ya kwamba Yesu atapita na njia ile, anasikia Yesu anakuja na akajua kwamba atapita na hii njia.
Zakayo alikimbia akijua hii ndio njia hii ambayo Yesu atakayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akapanda juu ya mkuyu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue mkuyu ule unateleza, sijui alipanda vipi.
Na ni kwa nini Zakayo alipanda juu ya mkuyu? Ili akamwone Yesu. Haleluya. Anataka kujua Yesu ni mtu aina gani. Na Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Zakayo alikuwa ni mtenda dhambi, na alikuwa ni tajiri
kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Zakayo na ufupi ndio huyo, mbio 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 akapanda juu ya mkuyu ili apate kumwona Yesu akipita. Haleluya. Na Yesu alipopita, alipofika mahali pale,
akaangalia juu, akamwambia Zakayo, shuka. Bwana Yesu asifiwe.
Zakayo, shuka, maana wokovu leo uko katika nyumba yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu hakuja kwa wale walio wasafi. Yesu hakuja kwa wale ambao wanatenda mema. Yesu alikuja kwa wale wanaotenda dhambi. Watu walishangaa na wakajiuliza, huyu mtu ni mtenda dhambi, anatoza watu ushuru. Lakini Yesu hakuangalia madhaifu ya Zakayo, bali Mungu anasema ya kwamba alimleta Yesu duniani kwa wale walio na dhambi, si kwa wale walio wasafi.
Halo, halo. Yesu akamwambia shuka Zakayo, leo wokovu uko nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Leo nimekuletea habari njema. Watu katika ulimwengu wanasema kwamba
no one is perfect.
Hata wewe ambao uko katika madhabahu siku ya leo haukuwa sawa. Kuna yale mambo ambayo ulikuwa nayo, kuna yale mambo ambayo ulikuwa unayatenda, mambo isiyompendeza Bwana, lakini wakati ulipomjua Kristo ukasema hii na ikae kando, nami nitamtumikia Bwana. Sema amen. Kuna mambo mengine pia bado inakuandama, bado inakuandama, lakini leo nimekuletea habari njema ya kwamba Yesu leo anaingia ndani ya maisha yako. Yesu leo anaondoa hizo takataka zilizobaki. Zakayo.
Unafunguliwa, maana wokovu uko ndani ya nyumba yako. Haijalishi majirani wataongea nini, haijalishi watu wako wataongea nini, lakini nimekuletea habari njema ya kwamba leo wokovu uko ndani ya nyumba yako.
Haleluya. Na Lazaro akasema nini?
Yesu hakuangalia yale Zakayo alikuwa akiyatenda. Zakayo alikuwa amebarikiwa na mali. Zakayo bado alikuwa ananyang'anya watu mali zao. Lakini Bwana hakuyaona hayo, ili alitaka Zakayo ili akapate kumjua Kristo. Kuna mambo ambayo unayafanya ndani ya maisha yako ambayo hayampendezi Bwana. At the same time Bwana anataka kukubadilisha, anataka kuyaondoa hayo mambo.
Maana leo yuko nyumbani kwako. Haleluya.
Akamwambia Zakayo, leo wokovu uko nyumbani kwako, twende.
Zakayo akashuka na huo ufupi wote. Zakayo akashuka.
Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona
walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Zakayo akasimama na akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila,
namrudishia mara 4. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani baada ya Yesu kutembea ndani ya maisha ya Zakayo, maana neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alipomwona Zakayo akamwambia Zakayo, shuka, maana wokovu uko ndani ya nyumba yako. Zakayo akamkaribisha Yesu ndani ya maisha yake, akamkaribisha Yesu ndani ya nyumba yake, akamwambia Yesu ya kwamba mali yangu ninaipeana kwa maskini, na wale wote niliowanyang'anya labda Mungu naenda kuwaregeshea mara 4.
Haleluya. Haleluya.
Wewe Bwana alikuokoa, alikufungua katika vifungo ambazo haungeweza kujitoa. Labda alikutoa kwa umalaya, labda alikutoa kwa wizi, labda alikutoa kwa masengenyo, lakini wewe bado hukumwambia Bwana ni asante, maana umenitoa katika zile hali ambazo singeweza. Why? Wewe umekaa umetulia, umetulia, haujui ya kwamba lazima mshukuru Mungu, lazima mshukuru Mungu ili ukazidi kusonga mbele. Nataka nikuambie ya kwamba leo Yesu anaingia ndani ya maisha yako. Yesu anaingia ndani ya nyumba yako. Yesu anaenda kutawala maishani mwako. Kila pando lolote lililopandwa ndani ya maisha yako, chochote ambacho kilifanyika maishani mwako, ni ibada yoyote ambayo si ya Mungu, wacha Mungu wa mbinguni akaiondoe. Haleluya. Kuna ibada ambazo zilifanyika labda katika maisha yako bila kujua. Kuna watu waliweka maagano ndani ya maisha yako na wewe haujui.
Unajua kuna watu wanaweza enda kwa waganga na wakasema mimi nataka nioe fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ama mimi nataka niolewe na fulani. Unajua hiyo?
Na kaenda akakufunga. Na kwa sababu Mungu aliingia ndani ya maisha yako, akakuokoa kwa huyo mtu, akakupeleka kwa yule aliye sawa, lakini bado yule vitu alivyo, ile magano inakusumbua. Ndoa yako haina amani, huna mafanikio, unalolifanya haliendi. Lakini leo nimekuletea habari njema ya kwamba leo Mungu anaenda kutengeneza njia. Mungu anaenda kuingia ndani ya nyumba yako. Mungu anaenda kuachilia wokovu ndani ya nyumba yako.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba kuna Mungu aliye hai, aliyeona sikitiko na kilio cha Zakayo.
Maana Zakayo alitamani kumwona Kristo, alitamani kumwona huyu Yesu anakaa mtu wa aina gani. Kuna watu wako katika madhabahu lakini hawatamani kumwona Yesu ni mtu wa aina gani. Wanaona wengine wakibarikiwa lakini wao hawataki kujua. Wanasema wabarikiwe hao, kwa sababu haujataka kujua ni nini huyu mtu kinamfanya abarikiwe, ni siri gani inamfanya endelee. Lakini leo nimekuletea habari njema ya kwamba Kristo yuko mahali hapa, yuko tayari kubadilisha maisha yako, yuko tayari kubadilisha njia zako, yuko tayari kutembea na wewe.
Haleluya. Sema amen.
Yaani Kristo yuko tayari, yuko tayari kutembea na wewe. Nataka nikwambie kuna watu watanung'unika baada ya kubarikiwa kwako. Wale marafiki zako walio karibu na wewe hawatafurahia baraka zako. Maana tazama Zakayo, Yesu alipoingia ndani ya nyumba yake, kuna wale watu walionung'unika, kuna wale watu walimjaji, wakaanza kusema huyu ni mtenda dhambi, huyu ni mtoza ushuru, hastahili Yesu aingie ndani yake. Lakini Yesu hakuangalia maneno ya wanadamu, Yesu hakuangalia matendo ya Zakayo, aliangalia Mungu, maana wakati wa Bwana ulikuwa umefika.
Sijui kama unanielewa.
Nataka nikwambie wale watu wanaokuona sasa wanafurahia wewe ukitenda dhambi. Kuna watu wanafurahia ukiteseka, kuna watu wanafurahia ukihangaika.
Haujui. Rafiki yangu
Akiona wewe unahangaika ndo raha yake, akiona wewe ukibarikiwa ananung'unika, hawafurahii kubarikiwa kwako. Lakini leo nimekuletea habari njema. Leo Bwana anaingia ndani ya maisha yako. Bwana anaenda kutengeneza njia mahali hakuna njia, ya kuanza na wewe.
Halo. Halo. Walinung'unika. Wakajiuliza kwa nini? How comes Yesu anaingia kwa mtu mwenye dhambi, mtu ambaye amenyanyasa watu? Kwa nini Yesu aingie ndani ya nyumba ya Zakayo? Lakini Yesu aliyasikia na akapuuza, kwa sababu wakati wa Zakayo ulikuwa umefika ili Zakayo akamjue Mungu. Maana Zakayo alifanya bidii.
Kuna watu katika madhabahu ya Bwana wanatamani, wanang'ang'ana kupanda, wanang'ang'ana hawawezi, lakini wanang'ang'ana ili wamjue Mungu.
Lakini kuna wale wengine kazi yao ni manung'uniko. Huyu naye anajionyesha, huyu naye anajionyesha, huyu naye anataka kuonekana yeye ndo kila kitu.
Wale watu Bwana anawahitaji katika hii madhabahu, wale watu wanaotaka kumwona Mungu kwa hii madhabahu, Bwana anawahitaji wale watu
wanaomtafuta Mungu kwa bidii. Zakayo na ufupi wake labda hata alikuwa saizi ya Liam. Wakati wa Mungu ulipomfikia sasa, alipata ule msukumo, ana amani, nataka nimuone huyu Yesu. Na yeye hakuwa anajua anaenda kupanda pale juu, ndio anataka kumuona, lakini hakujua kwamba Yesu siku hiyo atatembea ndani ya nyumba yake.
Unaweza kuwa umefika katika hii madhabahu lakini hauna habari ya kwamba kuna jambo Mungu amekupangia siku ya leo ukalipokee. Natangaza ya kwamba leo ni siku yako Zakayo. Leo ni siku ya kubarikiwa kwako Zakayo. Zakayo,
Bwana yuko tayari kutembelea ndani ya nyumba yako. Haleluya. Haleluya.
Unaenda kanisani kama kawaida.
Mimi naenda zangu kanisani.
Unaenda kwa madhabahu ya Mungu
Mungu. Halo. Halo.
Hautarajii chochote.
Mimi naenda tu nisikize neno. Mimi nitaombewa tu kama kawaida, mtumishi aniombee. Nirudi kwa nyumba yangu.
Lakini unakosa kujua kwamba wakati huo ndo wakati umefika. Mungu anataka kuondoa zile magugu ndani ya maisha yako. Anataka kuondoa roho za masengenyo ndani yako. Anataka kuondoa roho za tamaa ndani yako ili akuweke katika nafasi yako. Nimekuletea habari njema wewe Zakayo. Siku ya leo Yesu anatembea ndani ya nyumba yako. Yesu anaenda kuondoa mafarakano ndani ya nyumba yako. Yesu anaenda kuachilia uponyaji ndani ya watoto wako. Njia zako Bwana anaenda kuzifungua.
Halo?
Ile siku ukisema mimi sasa
nataka Mungu anifanyie hii, unakuta Mungu anafanya vitu zingine tofauti.
Ile siku you don't expect anything,
it is the day God is going to bless you. Hello? Zakayo, Yesu akaingia ya nyumba yake na akamwekea nadhiri Mungu ya kwamba ni mali zangu nitawapa nini? Maskini. Nusu ya mali yake. Ama alisema nini? Atagawanya kwa nani? Kwa maskini.
Na wale aliowanyang'anya
atawaregeshea mara ngapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani leo kuna habari njema. Kuna ile kitu iko katika maisha yako
inatafuna maisha yako. Yaani umeomba mpaka ni kama naomba nini tena? Naenda kanisani kwa sababu ni siku ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakosa kujua kwamba siku hiyo ndiyo Mungu anaenda kuingia ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo, Zakayo, siku ya Bwana imefika. Siku ya Bwana imefika. Mstari wa 9 akasema, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Mstari wa 10 na mwisho, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Halo.
Yesu alikuja kuokoa. Alikuja kwa wale wenye maovu.
Kama wewe kuwa na maovu, shauri yako. Nani akuwa na maovu? Aweke mikono juu. Alikuja kanisani tu kwa raha zake. Ni nani huyo? Ni nani anyoshe mikono juu? Mimi nilipokoka nilikuwa nimepigwa na magonjwa. Magonjwa kumwaikwa na damu. Wewe ni nini Mungu alikupiga nayo? Ulikuja kwa raha zako. Wale walikuja kwa raha zao weke mkono juu. Wakina Zakayo ni wengi kwa hii madhabahu. Maku, sio Maku unanyosha mkono juu. Ni Maku ama nani huyu? Anaweka mkono juu. Na wao sio Warabai walikuwa washammaliza. Sio? Ni Warabai ama ni kabila gani? Wakambe. Wakambe. Alafu anasema alikuja kanisani kwa raha zake. Sasa unang'ang'ana kila Saturday uko hapa mazoezi. Alafu ulikuja kwa raha zako una mchezo.
Yesu alikuja kwa wale wenye dhambi, wale wenye mahangaiko, waliopotea, wasio na ufahamu,
ili awalete katika madhabahu ya Bwana. Pigie Yesu makofi.
Haleluya. Kwa hivyo akina Zakayo katika madhabahu wa Bwana ni wengi. Kuna wengine wanakuja na mama zao, na mama zao walikuja kwa sababu watoto
wanateseka, magonjwa haishi. Sasa wewe ndio ulikuwa ni Zakayo. Wewe na mamako nyote ilikuwa ni Zakayo. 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 Kuna Zakayo ndani ya madhabahu ya Bwana. Kuna Zakayo ndani ya madhabahu ya Bwana.
Inuka na useme, mimi Zakayo leo Wokovu uko ndani ya maisha yangu. Mwambie Bwana nitembelee siku ya leo. Mwambie Bwana usiniache siku ya leo.